Ni Jumatano nyingine nzuri sana na kukaribisha katika Mzuka Jackpot, ambapo leo basi Watanzania ama Mtanzania mwenzetu ambaye anakuwa ameshiriki kucheza Tatu Mzuka anakuwa na uhakika kwenye jackpot ya leo. Na nakukumbusha tu kwamba jackpot ya leo ushindi unakuwa ni zaidi ya kimoja, unashinda bidhaa zaidi ya moja na pesa unakuwa unaipata leo hii. Hiyo ni kwamba bosi ameahidi ama gwiji la magwiji anakuwa ameahidi na anakuwa anatimiza. Na hii inamhusu Mtanzania yoyote yule mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Mradi tu kwenye simu yako uwe una shilingi 1000, na ili mradi uwe unatumia mtandao wa Yas, uwe unatumia Vodacom, uwe unatumia Airtel ama Halotel, nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka kuwa mshindi. Uzuri ni kwamba ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka unakuwa umejiwekea nafasi 4 za ushindi ama una ushindi mara 4, nikimaanisha kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambapo unajishinda shilingi 200,000 mpaka milioni 6, lakini pia kuna ushindi wa kila siku ambao tunaita Mzuka Daily, bila kusahau jackpot kubwa mbili kama ya leo Jumatano na ya kesho kutwa Jumamosi, ambayo inakupa mtaji wa biashara, inakupa bodaboda pamoja na mamilioni ya pesa yanakuwa yanatolewa kupitia hapa hapa Tatu Mzuka. Hiyo ndio Tatu Mzuka bwana. Watanzania wengi wamekuwa wakishinda vitu mbalimbali, wamekuwa wakishinda mamilioni ya pesa na wameweza kuchangamua baadhi ya changamoto zao ambazo zimekuwa zikiwakabili. Kwa kukudhihirishia hili, naomba kwanza tumuone mshindi wa wiki iliyopita.
Mimi naitwa Samuisa Chilongo, mshindi wa Tatu Mzuka, nimeshinda pikipiki pamoja na 500,000. Tena ninafurahi sana kwa kupata chuma kama hiki, maana natamba nacho hiki. Mchezo wangu nianza mwezi wa 9. Tena mwezi wa 9 wenyewe maana yake mwishoni mwishoni. Na kwani kama kuangalia tu kulingana kuni kitu gani, karibu kwanza nibahatishe game na mimi kwanza. Kwa sababu ninasikia sikia tu Tatu Mzuka, Tatu Mzuka. Maana yake mpaka na mimi nikafikia hatua ya kucheza na mimi kweli bahati yangu nishaipata. Pigiwa simu, bwana wewe unaitwa nani? Nikajielezea, nijishindia pikipiki moja na 500,000. Furaha yangu baada kwenda kuangalia kwenye TV, pale nikaanza kufurahi. 500,000 naipeleka mwana mimi mwenyewe mkulima wa mashambani Makumbila. Na kweli naipeleka shambani hii pikipiki naingiza biashara kama bodaboda.
Na huyo ndio mshindi wetu Bwana Salim, ambaye alikuwa amejishindia bodaboda pamoja na pesa kupitia hapa hapa Tatu Mzuka kwa shilingi 1000 tu. Na hata wewe vile vile unaweza ukawa ni mshindi. Acha kuwa ndugu mtazamaji, shiriki kucheza Tatu Mzuka. Kama una shilingi 1000 kwenye simu yako ya mkononi, basi nafasi ni yako ya kuweza kushiriki na hatimaye kuweza kuibuka kuwa ni mshindi. Nikukumbushe tu namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi unaweka shilingi 1000. Baada ya hapo unaingiza namba yako ya siri. Mambo yanakuwa marahisi kama hivyo. Na ukishiriki mara nyingi unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuibuka kuwa mshindi na kuweza kufurahia maisha yako kama kawaida, Tatu Mzuka ikiwa na wewe.
5, 4, 3, 2, 1.
Na Jumatano hii ya leo namba ya bahati ni namba 360. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye tiketi namba 9A763A.
Halo.
Hello, mambo?
Salama.
Mzima? Uko poa?
Niko poa kabisa.
Haya, unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Sadiki Jodiwa.
Sadiki, uko wapi?
Sasa hivi nipo barabarani hapa.
Aha. Sadiki, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndio, nashiriki kucheza.
Haya, ulishawahi kushinda?
Hapana, nashindaga mara moja 2000, 3000 ndo nazoshindaga.
Okay. Basi Sadiki, naomba nikutangaze kwamba wewe leo hii umekuwa ni mwenye bahati sana. Nasema naomba nikutangaze kwamba leo hii wewe umekuwa ni mwenye bahati sana.
Aha.
Umejishindia friji kutoka Tatu Mzuka.
Kweli?
Ehe, umejishindia microwave.
Sure dadangu.
Pamoja na shilingi 500,000.
Usiniambie dadangu.
Kabisa Sadiki, vyote vya kwako hivyo.
Asante sana.
Sadiki bwana, hongera sana kwa ushindi.
Asanteni sana, manake nashiriki sana kucheza hapo.
Umeona eh? Basi leo bahati imekuwa ya kwako, umeweza kujishindia vitu hivyo kutoka Tatu Mzuka.
Sawa.
Haya, endelea kushiriki na wape taarifa nzuri kwa ulipo kuhusiana na Tatu Mzuka.
Asanteni sana.
Haya, asante. Na okay, na huyo ndio mshindi wetu Jumatano hii ya leo, Bwana Sadiki, ambaye amejishindia friji mpya, amejishindia microwave pamoja na shilingi 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Hata wewe vile vile unaweza ukawa ni mshindi. Acha tu kuwa ndugu mtazamaji, acha kuwa unatazama tu. Kama una buku kwenye simu yako, shiriki kucheza Tatu Mzuka. Utakuja kutushukuru baadaye, kwa sababu ushindi upo nje nje kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye unamiliki kama nilivyokuambia mtandao wa Yas, Vodacom, Airtel ama Halotel. Nafasi ni yako. Sana sana tu simu yako ina shilingi 1000, basi ushindi unakuwa upo kwa ajili yako. Na mara nyingi nilikuwa nikikwambia kwamba bosi akiahidi anatimiza. Bosi akikwambia atafanya hichi anafanya hichi. Watanzania wengi sana wameshinda, kuna ambao wameweza kumaliza nyumba zao, kuna ambao wamelipa madeni, kuna walionunua viwanja, kuna waliosomesha watoto shule, ili mradi tu mambo yao yamekuwa yamekaa vizuri kupitia Tatu Mzuka. Tatu Mzuka ndio mchezo wa kubahatisha Tanzania ambao unatoa mamilioni ya pesa, ndio mchezo wenye uhakika. Tukikwambia kwamba unashinda hiki, basi unakuwa unashinda hicho hicho. Inategemea tu bahati yako inakuwa imekaa vipi. Lakini ukishiriki kucheza mara nyingi, nafasi ni yako. Kikubwa unachotakiwa kujua ni namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba, unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati kiasi, unaweka buku, baada ya hapo unaingiza namba yako ya siri, mambo yanakuwa mazuri. Na kwa mara nyingine tena nataka nikudhihirishie kitu ambacho nakizungumza kuhusiana na Tatu Mzuka na ushindi. Kama tunavyokuambia mara zote kwamba ushindi ni zaidi ya kimoja. Unakuwa unashinda kama bidhaa, unashinda pamoja na pesa. Naomba pia tukamwone mshindi mwingine wa wiki iliyopita.
Washiriki wenzangu, mimi naitwa Bi Fatma Mustafa, nimetokea Kibaha. Kuna binti nilimuona msichana mdogo akiwa anasindikizwa na pikipiki, kuna na hela. Nikasema hii labda kweli nini, mpaka watangaze kwenye TV, uende ikawa sio matapeli. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la kusema wacha nijaribu. Kwa kweli nilikuwa kwenye mizunguko tu yangu ya kawaida huko masokoni, nikashtuka, naangalia nitamhadisia nani kwamba hii hali imenikuta vipi. Nikaendelea kusali, nikasema Mungu, na iwe ni kweli kwamba mimi nimeshinda. Kwa shughuli zangu ndogo ndogo hapa mnavyoniona, ninajishughulisha na mambo ya snacks kidogo, na kama kawaida kina mama unapokuwa na snacks na una tubiashara tudogo tudogo, unauza mitandio, unauza vijora.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati. Zile heka heka za sikukuu zimewadia na bosi la maboss anatoa mizawadi kama yote. Jumatano ya Mzuka Jackpot, kifurushi cha sikukuu kushindaniwa na ndani yake kuna bidhaa kede kede kama simu, friji, TV pamoja na pesa taslim. Na ile Mzuka Jackpot Jumamosi ndiyo ya kiboss zaidi, maana mitaji ya biashara kama bodaboda na pesa zaidi ya milioni 100 hushindaniwa. Na Mzuka Daily ni kila siku na ushindi ni hadi milioni 2, bila kusahau zile draw za dakika 5, ushindi ni kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 6. Msimu huu ni sikukuu na Boss.
Bosi atabaki kuwa bosi bwana.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.